Naitwa Mwanaidi Abdalla. Huu ni ujauzito wa tano.
Ujauzito wa tano, kuna changamoto gani ambazo ulikuwa unazipitia?
Nilikuwa naumwa na tumbo.
Na baada ya hapo nini kilitokea?
Nikienda hospitali wananiambia mimba imeharibika.
Okay. Na katika hizo mimba tano ambazo umebeba, je, umewahi kuweza kujifungua salama?
Hapana.
Okay. Sawa. Na nini ambacho kilikusukuma wewe kuja hapa Kivulini Maternity Africa?
Nilisikia kuna huduma ya mama na mtoto.
Okay. Sawa. Na hasasa mimba ilikuwa inatoka ukiwa na umri wa miezi mingapi?
Miezi 6.
Okay. Sawa.
Mimba 4 zilizopita ilikuwa ikifikisha miezi 6 zinaporomoka. Nilipogundua hospitali ya maternity, nilikuja nikagundulika na shida ya shingo ya kizazi.
Okay.
Namshukuru Mungu, nilipokuja walinishonelea kizazi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu.
Bahatika kuanza nao katika kliniki toka wanapoanza kliniki mpaka wameenda kujifungua. Kitu kikubwa kabisa ambacho tulikifuata, cha kwanza kabisa nijaribu kutengeneza mahusiano mazuri na wao. Japokuwa lugha kidogo ilikuwa ni changamoto kwa baadhi yao, walikuwa pengine Kiswahili kidogo ni changamoto kwao, lakini walikuwa wanaongea zaidi Kimasai. Niliweza kutumia mkalimani, nikawa nazungumza nao vizuri, kuwaelezea nini ambacho wanatakiwa kifuate na nini wasikifuate. Nikapata pia kuwa nawasiliana nao, nikajenga uaminifu kati yao na mimi, ili wawe wawazi wakiwa majumbani kwao kwa chochote kikitokea ambacho si cha kawaida katika afya zao wakiwa na ujauzito huu, walikuwa wepesi sana kunitafuta muda wowote, iwe usiku iwe mchana, niliwapa nafasi ya kufanya vile. Lakini nashukuru Mungu, wameweza kufanya vile, tumeweza kusaidiana mpaka ilifikia hatua, kuna mmoja ilifikia akatuma message ama akanitafuta akanieleza kwamba anahisi changamoto ambayo inafanana na mimba zilizopita zote. Na mimi kwa kuona hilo niliacha kile ninachokifanya, nikaamua kufanya mawasiliano na kumwagizia ambulance kutoka kituoni hapo kituoni kwetu ama hospitali kwetu ikaweza kumfuata nyumbani. Nashukuru Mungu pia tuliweza kumsaidia mama akafika kituoni, tukamsaidia, ile hali hakuiona tena. Lakini mwisho wa siku amekuja akabahatika kupata mtoto wake salama.
Naitwa Mwanaidi Abdalla Yusufu. Najisikia furaha kumpakata mtoto.
Jamii ilikutazamaje zamani?
Jamii walikuwa wananiambia mimi mgumba.
Na una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hospitali ya Kivulini?
Nashukuru sana Mungu awabariki.
Sawa.